Ona masaa inafanana, siku za wiki zinafanana, ila leo si kama jana, ndo maana kila siku napambana mbana, sijui kesho yangu, uvumilivu ngao yangu. Wanadamu tumeumbwa sawa, tabia tufanani.
Naona hii imekuwa kubwa kidogo.
Usijali basi, ukija utakuta nimekubadilishia.
Okay, sawa.
Haya, karibu.
Asante.
Bialo. Hii mpenda nkakibingwa.
Chama siara na wateja wangu. Sema kilichokuleta.
Haka. Ina maana hujazipata tu kesha jiji zima linrindima hapo.
Nini hicho?
Jojina Anita ndo basi tena.
Kwamba
Na kweli. Jana hospitali kumjia moto, mama Anita kanifanya nisikie raha, kinchukua mwane mambo tafrani.
nataka kumwonyesha kwamba Anita amerudi kwao.
Hebu, sasa kama hilo siji basi unataka swali. Wewe fanya nenda kumjulia hali. Sio utaanza kwa Anita au kwa George.
Jojo wangu kwanza, tena asubuhi asubuhi na chai ya moto.
Ah, sawa, ndo mambo. Eh bwana. Na mambo kujiramba.
Kabisa.
Eh.
Ha?
Yaona bialo. Usiniendeshe runji.
Haya.
Eh, dilo lo jadi. Ah, rabi ya kijana.
Haya.
Ah.
Anita, karibu nyumbani. Unajisikiaje?
Sawa baba.
Usijali. Anita,
Abe baba.
karibu nyumbani.
Nashukuru sana baba.
Ukiyashindwa maisha usisite kurudi nyumbani. Hata Remi aliimba nyumbani ni nyumbani.
Nashukuru baba.
Hata pakiwa pabaya ni nyumbani kwenu tu.
Kweli baba, najivunia kuwa na baba kama wewe.
Kweli. Jisikie uko huru.
Asante baba.
Sawa eh?
Wow, Anita mwanangu. Anita, ndoa sio kitu cha mchezo mchezo. Pole sana mwanangu.
Asante mama.
Anita, walitaka kukuua, watakufa wao. Huyu Mungu wangu sio wa mchezo mchezo.
Mama Anita, hayo yamekushapita.
Yatapitaje kwa mfano? Sio rahisi. Alitaka kukuua eh? Atakufa yeye.
Haya, mimi niko ndani.
Anita, hapa ni kwa babako na mamako. Tuko na wewe, hatutakuacha. Sawa?
Sawa mama.
Usirudi tena kwa yule shetani. Kwani mwili wako umekuwa uwanja wa mpira?
Hapana.
Hakuna uwanja wa mpira hapa. Uwanja uko stadium. Sawa? Sasa uingie chumbani ukaoge, maji nishakuandalia bafuni. Utakunywa chai au?
Chochote mama utakachoniandalia.
Okay. Ingia chumbani ukabadilishe nguo ukaoge, alafu na kuandalia chochote.
Ndo ujifunze. Maana kila mara nikikwambia wewe unaona mimi nakuonea. Jifunze.
Mama, sikuwa na lengo lile. Lakini sijui atanifanyaje mama.
Hivyo mtoto ni taira eh? Unaona hayo uliyofanya unastahili. Ona, umempoteza mwanamke mzuri na mtoto juu.
Mama, ukisema hivyo unakosea. Kwa sababu hakuna mwenye haki kati yangu mimi na Anita. Sasa sina wakosefu mama.
Nikusaidie.
Ndio namhitaji Anita mama. Penda.
Umeona hilo lishakwisha, panga lingine baba. Pia nini ile? Flash, so flash, flash. Pana fungua lingine limeisha. Fungua lingine.
Mbona maneno mengi?
Maneno mengi hamna kitu.
Hamna kitu.
Hapo uchomoi. Eh bwana, panga lingine lilishakwisha.
Piga moja bila pale.
Kuna black pale.
Ah. Ile lishakwisha. Umeona? Nilikwambia hakuna mchezaji hapa.
Sema kaka loko poa kabisa yani.
Kabisa.
Sema kaka wanawake wanazingua kinyama yani. Maana katika hilo mimi sijaona kosa lako.
Tazama kosa liko tena kubwa sasa. Unifahamu?
Hapo George kosa lake nini?
Akumwisha mwanamke kimpenda sana tayari ni kosa hapo. Ushansikiza mkubwa wewe. Hunkaka tungule Kongo mwenyewe. Ah.
Wewe hujui unachokiongea wewe. Kwanza ushalewa.
Mkubwa, mimi naweza kunywa hapa mpaka kesho magharibi na nisilevo. Fika Unguja pale fuoni anze mwana kwerekwe kwa nyanya chuini mali 10 mpaka Mangapwani. Uliza na hili nani? Unifahamu bwana? Bwana mkubwa. Sema naye ushore.
Oya Pemba hii.
Oya, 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 Gray.
Pemba hii.
Oya, Gray. Oya, oya, oya. Ah, oya, oya. Oya. Oya, Gray. Hebu acheni ugomvi bwana.
Sema na ujamaa wako bwana si.
Kama oya, oya, Mpemba, hebu acheni ugomvi.
Nimekudia na chikifaranga.
Kama mmekuja kucheza pool table, hebu chezeni pool table.
Asema gombana chikifaranga kintera kama hivi.
Acheni ugomvi bwana.
Na mimi kitu kimoja tu chali hapo.
Kama mmekuja kucheza mcheze.
Angalia wewe.
Oya Grey, panga game achana na Mpemba. Wewe Mpemba mjui?
Nancy we. Mambo.
Poa.
Ah, sijui unanikumbuka vile?
Hapana.
Haka. Haka. Ina maana Jasmine hajasema nawe lolote.
Kuhusu nini?
Hakuzumia na heri.
Kwa hiyo
Ah, hiyo safi nimeipenda. Fanya jambo bwana, fanya jambo. Nitakupeleka Pumba mama ukabie picha, ujienjoy. Fanya jambo.
wewe unataka namba?
Eh?
Takupatia nyuma yako.
Kwa hiyo wewe ukisha leo unaona mademu wote wa raksi sio? Eh? Unaona mademu wote wa raksi.
Basi ya.
Eh?
Ah, basi. Mambo njengeke tiposhewa.
Anajengekaje yani? Anajengekaje?
Sema vipi mwanangu?
Tembea na gepu basi. Tembea basi ase, tembea na gepu.
Kubia kayubu yubu wewe.
Shem, mambo.
Poa shehe, mambo.
Poa, naona kumekucha.
Ah, si unajua tena harakati za mtu mweusi.
Shemeji yangu, mbona nimekuletea mzigo wako?
Basi karibu.
Sitakuchelewesha.
Ah, ondoa shaka, nitalimudu hilo.
Okay, sawa, asante. Odi.
Umekuwa adimu.
Nipo.
Mambo mengi hapa mjini. Karibu sana.
Asante.
Shemu wangu, mbona umejisumbua hivyo?
Najua sasa hivi huwezi kupika.
Ni kweli, si unajua nilikuwa nimeshamzoea rafiki yako Anita.
Karibu chai unywe.
Ah, asante. Umekuwa umeadimika siku hizi.
Mimi nipo. Wewe ndo huonekani shemeji yangu.
Ah, sasa ukimbizana tena sasa hivi na nilivyokuwa nimemzoea rafiki yako sasa hivi nyumbani unajua ukiwa mwenyewe.
Karibu chai.
Da, asante. Chai na viungo.
Kawaida.
Wewe ndio umekuwa rafiki yake sana na Anita kwa muda mrefu. Hivi Anita alikuwa na tabia kama hizo huko nyuma?
Usifikirie sana shemeji yangu, maana jinsi unavyowaza ndo unazidi tu kujitesa.
Unajua nilikuwa nampenda sana rafiki yako. Ila ndio hivyo basi.
Ami! Asalala. Weye. Weye kiduka mkoba kunibia faulu mie? Ah, kwani miadi mimi na tulipanga vipi? Ndio ilikuwa kama hivi. Wallahi lazima nakubia red card wewe.
Kwa shida gani?
Mkama jinjo wenyewe wala hamna wasi. Biaro, fanya fanya utoke sasa.
Mpemba, kwani kuna nini?
Sababu usingonyeze mie. Unataka nikubia makojo hapo tu status kwa kufanya utoke biaro haka.
Mpemba.
George, mimi naenda.
Nenda kwa.
Jasmine. Jasmine.
Shida yako.
Vipi hali ya Anita?
Hivi we mchawi, unanitaka nini hasa?
Hupaswi kusema hayo Mama Anita. Wale ni watoto na sisi ni wazazi.
Toka kwangu na huo uchuro wako.
Mama
Anita, jamani, mbona unielewi? Nimekwambia toka. Sio lazima hapa kwangu. Alila.
Jamani, kulikoni? Kuna nini hapa? Mbona siuelewi? Mimi nasikia kelele tu. Mama Anita, hebu nieleze.
Namshangaa. Siwezi kuongea naye, hebu muulize anataka nini.
Nilikuwa naomba kumuona Anita tu.
We! Labda niwe nimekufa.
Mama Anita, hebu jaribu kumsikiliza mwenzako.
Katika hili sihitaji mshauri. Hata wewe sikuhitaji.
Eleza shida yako na kusikia. Naendelea vizuri. Yaani Joji nakuchukia, nakuchukia Joji. Joji umeniulia mwanangu. Thamani ya upendo wangu nilokuonyesha ndo unanilipa kwa haya. Yaani sikupendi, sikupendi, sikuhitaji katika maisha yangu. Kuanzia sasa hivi sihitaji unipigie tena simu yako.
Anita, una shida gani eti?
Sijisikii tu vizuri mama.
Hujisikii vizuri, unaumwa?
Mama, nishakwambia sijisikii vizuri.
Sasa usipojisikia vizuri Anita, ukikaa hapa ndo unajisikia vizuri?
Mimi ningeona ungeendelea tu kulala.
Ndo majibu yako hayo? Hujionee huruma hata?
Mimi naona ungeendelea kulala.
Anita, hivi huyu mpaka akutoe roho? Kwa nini unateseka sana kwa ajili ya huyo kijana? Mwanaume gani yule, kikaragosi gani kile? Umekosa wanaume? Eh? Mbona yule mwenzako yule amekaa ametulia, amempata mwanaume mzuri, akikaa naye mahali kila mtu anamwona yes ni mwanaume. Wewe unahangaika na kitakataka gani kile? Mkononi haenei, ukimweka kwenye kiti hata mtoto mdogo ana afadhali. Anita, naomba ubadilike. Naomba ubadilike. Ujionee huruma. Amekupiga, amekuchakaza, umekuwa kama gunia la deki. Umefungwa mapiopi kila mahali, bado ujionee huruma. Mtoto gani wewe Anita usisikia?
Ona masaa inafanana, siku za wiki zinafanana, ila leo si kama jana, ndo maana kila siku napambana mbana.
Sijui kesho yangu, uvumilivu ngao yangu. Wanadamu tumeumbwa sawa, tabia tufanani. Unaweza jua uko sawa, lakini wasikuamini. Tabasamu usoni, chuki moyoni, nimejivika imani, sina amani.